Unatoka wapi? Where are you from? Okay, we have the dialogue. Ahmed and secretary. I will read the dialogue and just listen. Hujambo? Jambo, karibu. Asante. Jina lako ni nani? Jina langu ni Ahmed. Jina lako la ukoo ni nani? Magdi. Una umri wa miaka mingapi? Nina umri wa miaka 22. Unatoka wapi? Ninatoka Misri. Unakaa wapi? Ninakaa Arusha. Asante. Karibu. Tutapata please, soma tafadhali. Dada Sonia utasoma Ahmed, dada Hiba utasoma sekretari.
Okay, hujambo.
Si jambo, karibu.
Asante.
Jina lako ni nani?
Can you scroll? Jina langu ni Ahmed.
Jina lako la ukoo ni nani?
Can you go down, please? Okay. Magdi.
Una umri wa miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 22.
Unatoka wapi?
I can't. Can you scroll down, please? Ninatoka Misri.
Unakaa wapi?
Ninakaa Arusha.
Asante.
Arusha.
Asante.
Karibu.
Vizuri sana. Vizuri sana, vizuri sana dada Sonia na dada Hiba. Sasa tutapata dada kaka Manyang, kaka Manyang na okay, ndio.
I have a question.
Yes, please. Ask. Yes, ask the question. Yes.
Oh, yes. Why is 22 not mbili? By how old are you? Ishirini, 22 is not 22.
Yeah, it's 22, but because of the Swahili noun classes, now we will learn about Swahili noun classes in our future lesson. Just this word miaka is the one making this to be miwili. This me and here me.
Oh, but usually it's mbili, right?
Cluster mbili. Yeah, normally it's mbili.
22 is 22.
Yeah, 22 is 22, but because we're talking about the 22 years, then we say miaka 22.
Oh. Oh, okay. Oh, okay. Asante.
Karibu sana. Okay. Asante. Sasa kaka Manyang na dada Nadine, karibu sana. Soma Ahmed.
Hujambo.
Sijambo, karibu.
Asante.
Jina lako ni nani?
Jina lako ni Ahmed. Wait, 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 down. Pull it down a bit. Still up. Magdi. Magdi.
Una umri wa miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 22.
Unatoka wapi?
Ninatoka Misri.
Unakaa wapi?
Scroll up. Ninakaa Arusha.
Asante.
Karibu.
Vizuri sana, vizuri sana. Question, jina lako ni nani? Jina la ukoo, jina lako la ukoo. So we have here is jina la ukoo. Ukoo is like just their family tree, ukoo, like the relatives. So when we say jina la ukoo is the surname, surname. Jina lako la ukoo, your surname. Jina lako la ukoo.
Jina lako.
Yeah, if you want to say my surname, jina langu la ukoo. My surname. Jina langu la ukoo. Jina lako la ukoo ni nani? Sawa. Una umri wa miaka mingapi? Here we can say una miaka mingapi? Just to shorten, una miaka mingapi? How old are you? Or we can say una umri wa miaka mingapi? How old are you? Una umri wa miaka mingapi? Nina umri wa miaka 22.
Umri means what?
Ishirini.
Sorry.
Umri is age. Umri, Age.
Umri.
Miaka is years. Years. Miaka. Years. Miaka. Unatoka wapi? We talked about this. Unatoka wapi? Where are you from? Sometimes you can hear people say unatokea wapi or just unatoka wapi, like this. Either unatokea or unatoka wapi. Where are you from? Or where are you coming from? If I ask you unatoka wapi, then you can tell me the country that you're coming from, your country of origin. This Ahmed saying natoka Misri. I'm from Misri. Unakaa wapi? Where do you stay? Unakaa wapi? Where do you stay? Ninakaa Arusha. I stay in Arusha. So we have another question. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Where do you live? Unaishi wapi? Where do you live? Unaishi wapi? Where do you live? Here, unaishi wapi? You can say ninaishi na Nairobi. Ninaishi Nairobi. I live in Nairobi. Ninaishi Nairobi. Naishi Nairobi. Sawa? Sawa sawa, vizuri sana. So we have here, tutaendelea. Okay. The dialogue here, Kaka Manyang, hujambo, sijambo, dash. Yeah,
Karibu.
Okay.
Karibu.
Karibu, sijambo, karibu. Asante, karibu sana. Asante. Jina lako ni nani? Dada Nadine, jina dash ni Ahmed.
Jina langu.
Jina langu. Jina langu. Sawa. Jina langu ni Ahmed. Vizuri sana. Jina langu ni Ahmed. Sawa. Sawa sawa. Jina langu. So hapa ni langu. Jina langu ni Ahmed. Jina langu ni Ahmed. Sawa sawa, vizuri sana. Jina langu ni Ahmed. Una umri wa miaka dash, dada Sonia?
Una umri wa miaka mingapi?
Yeah. Una umri wa miaka mingapi?
Mingapi?
Una umri wa miaka mingapi? Mingapi? Sawa sawa, mingapi? Umri mingapi? Sawa sawa, vizuri sana. Mingapi? Sawa. Unatoka dash, dada Alessandra, unatoka dash.
Unatoka wapi?
Yeah, unatoka dash. Unatoka wapi?
Unatoka wapi?
Wapi? Sawa sawa, vizuri sana. Dash Misri. Dada Nadine, dash Misri.
Ninatoka.
Ninatoka, sawa. Ninatoka Misri. Ninatoka Misri. Asante sana. Ninatoka Misri. Ninatoka Misri. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, ninatoka Misri. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Natoka Misri. Dash wapi? Dada kaka Manyang, dash wapi?
Unakaa wapi?
Unakaa wapi? Vizuri sana. Unakaa wapi? Unakaa wapi? Unakaa wapi? Unakaa wapi? Sawa. Unakaa wapi? Sawa sawa, vizuri sana. Unakaa wapi? Sawa.
Mwalimu, I have a question. Does unakaa mean where or
The word is wapi, wapi.
Oh, wapi means where. Unakaa is where, like home? Where do you stay?
Yeah, so is you stay or you're staying, then wapi is where, wapi. So if I ask you unakaa wapi, it simply means where do you stay or where are you staying? Unakaa wapi?
Ah, okay. Nzuri.
Sawa. Okay, ninakaa dash.
Arusha.
Arusha, sawa sawa. Ninakaa Arusha, Arusha, sawa. Ninakaa Arusha, sawa sawa. Ninakaa Arusha. Ninakaa Arusha. Vizuri sana, vizuri sana. Asante, asante.
Karibu.
Okay. Sawa sawa. Sasa tutafanya hivi. Just exercise, dada Nadine na dada Hiba. Okay, you may practice, okay? Halafu dada Alessandra na dada Sonia, mimi na kaka Manyang. So we'll start me with kaka Manyang. These are questions. The questions I write in the chat. Let me write in the chat the question here. One, first is hujambo. Hujambo, jina lako ni nani? Jina lako ni nani? That's the first question. Two, unatoka wapi? Unaishi wapi? Unaishi wapi au unakaa wapi? Okay. Nimefurahi kukutana na wewe. Nice to meet you. So if someone tells you nice to meet you, what do you reply to this person? Then kwaheri, goodbye. Kwaheri. If someone tells you kwaheri, how do you reply kwaheri? Okay. If I ask you unatoka wapi, you can say ninatoka Kenya, but you also ask me, what about you? Where are you from? So to ask this question, you say na wewe unatoka wapi? Or just say na wewe, what about you? Na wewe, like that. So unaishi wapi? Ninaishi Nairobi. Na wewe? Mimi ninaishi Mombasa. Hujambo, hujambo Manyang, hujambo?
Sijambo Abdulkarim.
Jina lako ni nani?
Jina langu ni Manyang.
Ah, sawa. Jina langu ni Manyang. Unatoka wapi?
Unatoka Sudani Kusini.
Sudani Kusini. Ninatoka Sudani Kusini. Sawa.
Na wewe je?
Mimi ninatoka Kenya.
Sawa. Nimefurahi kukutana na wewe.
Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Unaishi Juba.
Juba.
Mimi ninaishi Juba.
Ah, sawa sawa. Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe. Kwaheri.
Kwa heri. Kwa heri.
Kwaheri.
Ah, asante. Vizuri sana kaka Manyang. Sasa tapata dada Nadine. Endelea tafadhali dada Nadine.
Hujambo, jina lako ni nani?
It's me.
Yeah, ndiyo.
Oh, okay. Si jambo. Mimi ni Sonia. Jina lako ni nani?
Jina langu ni Nadine. Unatoka wapi?
Ninatoka Uswizi. Unatoka wapi?
Ninatoka Masai Mara.
Unaishi wapi?
Oh, sorry. So ninatoka is where do I come from, right?
Yes.
Yeah, ndiyo.
Oh, okay. Ninatoka Jerumani.
Unaishi wapi?
Ninaishi Masai Mara. Na wewe? Na wewe unaishi wapi? I got it now.
Unaishi wapi? Rapperswil. Nimefurahi kukutana na wewe.
Hata pia. Oh. Kwaheri.
Kwaheri. Baadaye.
Asante, vizuri sana dada Sonia na dada Nadine, vizuri sana, asante sana, asante sana. Vizuri sana. Ata means also you've heard ata nami, ata mimi. Me too, it's like mimi pia. You can say ata mimi or mimi pia. Sawa, dada Alessandra, karibuni.
Sawa.
And me?
Hujambo. Sorry.
Go ahead.
Hujambo.
Hujambo, jina lako ni nani?
Jina langu ni Alessandra. Na wewe?
Jina langu Hiba. Unaishi wapi? Oh, sorry.
Ninaishi
Oh, sorry. Unatoka wapi?
Ninatoka Italia. Na wewe?
Ninatoka Umarekani.
Unaishi wapi?
Stop. One second. Unaishi wapi?
Ndio.
What does unaishi wapi mean?
Where do you live? Where do you live? Unaishi wapi?
Okay. No, oh, nina Ninatoka, no, not that. Sorry, I'm having some trouble. Unaishi. Okay. Ninakaa Oregon. Na wewe?
Ninaishi Brescia.
Okay. See, nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia, kwaheri.
Kwaheri.
Asante sana, asante sana. Kila mtu hongera sana, hongera sana, vizuri sana. Sawa sawa. Nimefurahi kukutana na wewe, kwa heri. Okay. Nitauliza. So kila mtu anaweza kusema tu one sentence everyone. We start from Nadine. You say your name, then the country that you're coming from, and the place that you live. Okay. Jina langu ni Abdulkarim, ninatoka Kenya, ninaishi Nairobi. Dada Nadine?
Hujambo, jina langu ni Nadine, ninatoka Mjerumani, ninaishi Masai Mara.
Vizuri sana. Vizuri sana. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Okay.
I can go.
Ndiyo.
Jina langu Hiba, ninatoka Umarekani, nimeishi Eugene.
Sawa sawa. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Next, Alessandra.
Sawa. Jambo, jina langu ni Alessandra. Ninatoka Italia na ninaishi Brescia.
Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri. Next, nani? Manyang, Manyang.
Shikamoo Mwalimu Abdulkarim, jina langu ni Manyang. Ninatoka Sudani Kusini. Ninaishi Juba.
Vizuri sana.
Jina langu ni Sonia, ninatoka Uswisi na ninaishi Rapperswil.
Vizuri sana, vizuri sana. Asante sana, asante sana. Okay. Hapa hujambo, hujambo. Sawa. Hujambo, si jambo. Unatoka wapi? Ninatoka Misri. Na wewe unatoka wapi? Mimi ninatoka Kenya. Unaongea lugha gani? Ninaongea Kiswahili na Kiingereza. Na wewe? Mimi ninaongea Kiarabu, Kiswahili na Kiingereza kidogo. So this is unaongea lugha gani? Which language do you speak? Unaongea lugha gani? We have the dialogue again.
We will get Dada Sonia, you read John, and Dada Alessandra, you read Ahmed.
Sawa.
Sawa. Hello. Jambo, hujambo.
Sijambo.
Unatoka wapi?
Ninatoka Misri. Na wewe unatoka wapi?
Mimi ninatoka Kenya.
Unaongea lugha gani?
Ninaongelea Kiswahili na Kiingereza. Na wewe?
Mimi ninaongea Kiarabu, Kiswahili na Kiingereza kidogo.
Endelea, endelea. Endelea, endelea. Okay, sawa sawa. Hapa mimi naongea dada Sonia.
Hujambo,
Si jambo.
Unatoka wapi?
Ninatoka Misri. Na wewe unatoka wapi?
Ninatoka Juba.
Unaongelea lugha gani?
Ninaongea Kiswahili kidogo. Na wewe je?
Mimi ninaongea Kiarabu, Kiswahili na Kiingereza kidogo.
Ah, sawa sawa.
Mimi ninaongea. We are lost somewhere here.
Okay, vizuri sana. Sasa the verb or the question, the sentence is ninaongea, I speak. And unaongea, you speak. If it's a question, unaongea lugha gani? Which question do you speak? Unaongea lugha gani? Which question do you speak? Unaongea lugha gani?
Ninaongea Kiswahili na Kiingereza. Na wewe?
Sawa sawa. Wewe unaongea lugha gani? Okay. Dada Sonia, wewe unaongea lugha gani? Dada Sonia?
Nina uongelea Germani, Kiingereza, Kifaransa.
Kifaransa. Vizuri sana, asante sana. Kiswahili, Kijerumani, Kiingereza na Kifaransa. Sawa sawa, vizuri. The language names in Swahili, every language will start with ki. Just different language have their own way of referring to languages. For instance, in Turkish, they put the suffix j at the end, j or cha at the end of the word. So if it's Swahili, in Turkish we say Swahili J. If it's Arabic, we say Arab cha. So in Swahili we start ki, Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu, Kisomali, Kiganda, Kichina, Kiitalia, Ki. So if you're hearing ki, then you just understand that is a language. Ki is a language, Kiswahili, ki for languages. But
Now, what is the difference between like Kiswahili and Swahili?
Yeah, no, the difference here is, okay, the difference here is when you say Swahili, is you're speaking, you're saying it in English. So the English people will refer to Swahili, to Kiswahili language as Swahili, just as the Turkish will say Swahili J. The Brazilian will say Swahili. Like the English people will say Swahili, but if you're speaking Swahili, you need to say Kiswahili because ki implies a language, Kiswahili.
If it's you want to say maybe another language like Portuguese, we say Kireno. Kireno is a Portuguese. Kireno, Kitalia, Kifaransa. Kifaransa,
What is German?
Kijerumani.
Kijerumani.
Yeah, Kijerumani. Kijerumani. Sawa?
Thank you.
And what is Swiss German?
Which one?
Swiss German.
Which language is that?
Heard of that? I said it's kind of German, but different from Switzerland. So it's Kijerumani Uswizi.
Yeah, Kijerumani cha Kiswizi.
Okay. Asante.
Yeah. Asante sana. Kijerumani cha Kiswizi. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. So you say ninaongea then the name of that language. Kiswahili, Kiingereza. You ask each other, wewe unaongea lugha gani? Dada Kaka Manyang na Dada Hiba. Okay, you ask each other which language you speak.
Dada Iba, unaongea lugha gani? Dada Iba, unaongea lugha gani?
Ah, okay. Ninaongea Kiswahili na Kiingereza na Kiarabu na Kiurdu. Na wewe?
Mimi ninaongea Kiarabu, Kiswahili na Kijerumani.
Nzuri.
Asante sana.
Asante.
Sana. Okay. Dada Sonia na Dada Nadine, you ask each other the questions.
Unaongea
Dada Son, oh, okay. You start.
Okay. Unaongea lugha gani?
Ninaongea Kijerumani, Kiingereza na Kiswahili kidogo.
Yeah, what about you? Na wewe je?
Oh, na, sorry, na wewe unaongea lugha gani?
Unaongea Kijerumani, Kiingereza, Kiswahili kidogo. Asante.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Tutaendelea hapa. Okay, let's try to fill in. Fill in. John dash, he says si jambo. Dada Hiba.
Okay.
Maybe before we go there, what is fill in the blanks in Kiswahili?
He? Say again.
Fill in the blanks in Kiswahili.
Oh, jaza pengo.
If you can also translate it, fill in the blank.
Jaza pengo.
Yeah.
Jaza pengo or jaza mapengo? Mapengo is a plural. Jaza mapengo. Okay, fill in the blanks.
Oh.
Jaza mapengo. Sawa sawa.
What is jaza?
Fill.
Jaza?
Fill.
Jaza is to fill.
Yes, like fill in the blank. Jaza. Jaza means fill something, to fill. Yeah, jaza.
Uh-huh. And mapengo?
Like the texture, no, yeah, to make it full. Mapengo at the blanks. Okay, so we have John dash sijambo.
Hujambo.
Hujambo, asante sana. Hujambo. Hujambo. Okay, dash wapi? Sawa, dada Alessandra.
Unatoka.
Unatoka, sawa sawa, unatoka.
Unatoka wapi? Okay, ninatoka Misri na wewe unatoka wapi? Mimi dash Kenya. Dada Nadine?
Mimi ninatoka Kenya.
Mimi ninatoka Kenya. Asante sana. Mimi ninatoka Kenya. Ninatoka. Ninatoka Kenya. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Okay. Mimi ninatoka Kenya, sawa. Dash lugha gani? Dada Sonia. Kaka Manyang, dash lugha gani?
Unaongea lugha gani?
Unaongea lugha gani? Unaongea. Unaongea lugha gani? Okay. Ninaongea dash na dash. Dada Sonia?
Kiswahili na Kiingereza.
Kiswahili na Kiingereza. Na Kiingereza, sawa. Kiswahili na Kiingereza. Na wewe? Mimi ninaongea Hiba?
Yeah, mimi niongea this is Ahmad. Niongea Kiarabu, Kiswahili na Kiingereza kidogo.
Okay. Ninaongea Kiarabu. Sema Kiarabu. Kiarabu.
Kiarabu is Arabic.
Yes, Arabic. Kiarabu, Kiswahili na Kiingereza. Sawa? Kiarabu, Kiswahili na Kiingereza. Okay. If we have some phrases here, ninaongea, we can say ninaongea Kiswahili. I speak Swahili. Ninaongea Kiswahili. Ninaongea Kiswahili. I speak Swahili. Okay, ninaongea Kiswahili kidogo. I speak little Swahili. I speak little Swahili. If you don't speak Swahili, we ask, je, unaongea Kiswahili? Do you speak Swahili then? Hapana. Siongei Kiswahili. No, I don't speak Swahili. Hapana, siongei Kiswahili. If it's yes, we say ndio, ninaongea Kiswahili. Ndio, ninaongea Kiswahili. Yes, I speak Swahili. Yes, I speak Swahili. Ndio, ninaongea Kiswahili. Yes, I speak Swahili. Ndio, ninaongea Kiswahili. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Ndio, ninaongea Kiswahili. Okay. Hapana, siongei Kiswahili. Now we need to choose any other language and ask your colleague. Je, do you speak this language? Sawa, dada Hiba na dada Nadine, dada Alessandra na kaka Manyang. Alafu mimi nitauliza dada Sonia. Okay, we start with dada Hiba.
Okay. Should I start from asking a question or just reading it?
Yeah, you just ask him you just ask any question. You ask the question, but you choose any language, not necessarily Swahili. You just ask, do you speak this language?
Oh, ninaongea Kiswahili? Or any question?
Ndio, ninaongea Kiswahili kidogo.
Okay.
Na wewe unaongea Kiswahili?
Ndio, ninaongea Kiswahili kidogo.
Sawa.
Sawa sawa.
Asante sana. Okay, dada Alessandra. Nani? Next speakers.
Nani?
Okay, dada Alessandra, sawa.
Je, unaongea Kiingereza?
Hapana, siongei Kiingereza. Ninaongea Kiarabu. Na wewe je?
Hapana, siongei Kiingereza. Ninaongea Kiitaliano. Kiitalia. Sorry, mwalimu. How I say Italian?
Kiitalia, Kiitalia.
Kiitalia, okay.
Ah, sawa sawa. Asante sana. Okay, dada Nedia, hujambo dada Nedini? Hujambo.
Sijambo.
Je, wewe unaongea Kijerumani?
Ndio, ninaongea Kijerumani.
Ah, vizuri sana. Hujambo dada Sonia?
Hujambo. Basi,
Je, wewe unaongea Kifaransa?
Ndio, ninaongea Kifaransa kidogo.
Ah, sawa sawa, Kifaransa kidogo. Sawa sawa, vizuri sana. Ah, sawa. Kifaransa kidogo. Ndio, ninaongea Kifaransa kidogo. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Okay. Ndio, ninaongea Kifaransa kidogo. Sawa sawa.
Samahani mwalimu.
Ndio, ndio.
The je at the start of the sentence, what that means?
It means like, so it's like, do you? So this question je is used to ask yes or no questions, you know, the yes or no. The question that require you to say yes or no.
Okay.
Yeah. So yes or no questions, we use this je. Je, unaongea Kiitaliano? Do you speak Italian? If you want to ask, do you live in Kenya? You can say, je, unaishi Kenya? Or sometimes it's not necessary to include this word je. You just say, unaishi Kenya? Do you live in Kenya? Yeah, unaishi Kenya?
Sawa, asante.
Ah, sawa sawa. Ah, sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana.
Now,
Ndio?
instead of siongei, can one also say sinaongei?
No, not sinaongei, but just siongei, siongei, not sinaongei.
Okay.
Yeah. Siongei. Sawa sawa. Siongei. Okay, vizuri sana, vizuri sana. Siongei Kiswahili. Which other question would you like to ask? Sawa sawa basi. Dada Hiba?
Hapana swali.
Ah, asante, asante. Dada Hiba, wewe unakaa wapi? Unakaa wapi?
Unakaa wapi? This means, one second.
Unakaa wapi? Where do you stay?
Unakaa wapi? Ninatoka Eugene. Na wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Kenya, but ninakaa Nairobi. Wewe unakaa wapi?
Ah. Unakaa wapi? Oh, ask it again. Or una.
Yeah, where do you stay? Unakaa wapi?
Okay. Unakaa wapi? Ninatoka Eugene. Na wewe unatoka wapi?
Mimi natoka I stay, not ninatoka, but I stay in Nairobi. Ninakaa Nairobi.
Ninakaa.
Yeah, ninakaa Nairobi. Sawa sawa, vizuri sana. Asante sana. Basi tutakutana kesho in our next lesson. Kesho tutajifunza the grammar present tense. Present tense. This word ninaongea, it's the present tense because of this na. And Manyang just asked the question, can we also say here sinaongei? This is the negation of the present tense.
So we don't put na here. But we learn this in our next lesson for the present tense in Swahili, which is represented by this marker na. Sawa, tutaonana kesho. Dada Nadine, you sent me the message. I will send you the book or your email. I will send you this book that we're using. Sawa sawa, basi tutaonana kesho. Kwa heri, kwa heri.
Asante.
Kwaheri. Well, we have a quick question.
Ndio.
We learned a new word today. Unaishi. Can you tell me where on what page this word is?
Unaishi.
Unaishi.
Unaishi wapi? Here. Unaishi, it means you live.
Unaishi is What page is it on the or what section is it in the doc?
Unaishi wapi? Where do you live? It's just after the dialogue, the first dialogue we did today. After this dialogue, it's here down here. After the first dialogue.
Okay.
Unaishi wapi? Ninaishi Nairobi.
Okay.
Ah, asante.
Okay. Asante.
Karibu.
Asante. Okay. Kwaheri.
Kwaheri, kwaheri.